Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Hatimaye mkwamo wa ujenzi wa stendi ya kisasa ya jiji la Arusha ambayo itatumiwa na mabasi yanayoingia na kutoka katika mkoa wa Arusha kuelekea katika nchi za jirani, lakini pia katika mikoa tofauti tofauti umetatuliwa. Mkwamo huo uliotatuliwa na kupewa baraka na baraza la madiwani wa jiji la Arusha kwamba mradi huo uanze na ujengwe katika eneo la Bondeni City lililopo katika kata ya Murieti. Sasa rasmi kuanzia Machi mwaka 2023 ujenzi huo utaanza rasmi, huku michoro na picha za 3D ambazo zinaonyesha namna stendi hiyo itajengwa, lakini pia mji utakaozunguka stendi hiyo ukizinduliwa na kuonyeshwa rasmi. Huyu hapa ni mstahiki meya wa jiji la Arusha Maximilian Iranghe ambaye anazungumzia namna ambavyo stendi hiyo itakuwepo na miradi mingine itakayozunguka stendi hiyo ya kisasa.
Ndugu waandishi wa habari, nichukue nafasi hii na kwa namna kipekee kabisa kuwajulisha kwamba mradi wetu ule wa ujenzi wa stendi ya kisasa katika eneo la Bondeni hatimaye sasa unaanza kufanya kazi. Tumeiteni hapa ili kueleza yafuatayo. La kwanza, kwamba mradi utakuwa na mji unaojitegemea ambao utakuwa unaitwa mji wa Bondeni City, na kutakuwa na stendi kubwa, stendi ya kisasa, stendi ambayo ikikamilika itakuwa na hadhi ya kuwa stendi ya kwanza kwa ubora na kwa ukubwa katika eneo hili la Afrika ya Mashariki. Hiyo stendi itajengwa sambamba pia na eneo la wafanyabiashara wadogo almaarufu machinga katika eneo hilo la Bondeni City. Lakini pia kama mnavyojua, Arusha ina uwanja mmoja tu wa michezo ambao unaitwa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Jiji la Arusha tumetenga eneo kwa ajili ya kujenga uwanja mkubwa kabisa wa michezo katika eneo hilo la Bondeni City ambayo utajengwa ndani ya ekari 5. Lakini pia kutakuwa na huduma zote za kiserikali, huduma za kijamii, tutakuwa na vituo vya afya, tutakuwa na shule, tutakuwa na daycares, tutakuwa na bustani zile za umma kwa ajili ya watu kupumzikia. Ukiangalia mji wa Arusha, eneo hili la CBD imekuwa congested sana, maeneo ya wazi sio mengi. Kwa hiyo mji huo ukikamilika utakuwa una maeneo wazi mengi kwa ajili ya watu kupumzika na watu kuvinjari. Lakini kutakuwa pia na nyumba za ibada kwa maana ya misikiti na makanisa kwa ajili ya watu kuabudu. Na kutakuwa na barabara za kisasa, kutakuwa na huduma zote za maji na umeme katika eneo hili la Bondeni City, kwa sababu kama mnavyojua mji wetu wa Arusha ni mji wa kitalii. Kwa hiyo tunajenga mji wenye hadhi ya kitalii, mji ambao utakuwa umepangiliwa kwa namna yote ile inavyotakiwa miji ya kisasa. Kwa ufupi, ni mji wa kisasa na utasaidia sana kukuza uchumi wa eneo hili la Tanzania na eneo hili la ukanda huu wa Afrika, ambako Arusha ni makao makuu ya Afrika Mashariki, kutokana na mandhari ambayo mji huo utakuwa eneo lile limewekwa. Ukiwa katika mji wa Bondeni una access ya kuona mlima Kilimanjaro kwa siku ambazo hakutakuwa na mawimbi, yani ukiwa clear utaona vizuri sana, lakini utaona mlima Meru. Kwa hiyo tutakuwa na view nzuri sana. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa niaba ya serikali kuwapongeza hawa wadau wetu ambao wametupa eneo hili, kampuni ya Bondeni City Limited, kwa uzalendo mkubwa waliofanya wa kutupatia eneo la ekari 139.5, ambako hapo pia tumepanga kujenga, tumepanga kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya makazi, biashara na maeneo yanayotwaliwa na jiji kwa ajili ya matumizi ya umma. Nikisema maeneo yanayotwaliwa na jiji kwa ajili ya matumizi ya umma, ninamaanisha maeneo yote ya wazi. Barabara kwa mfano ni eneo la wazi, bustani zile za jiji ni maeneo ya wazi. Yale maeneo yote yatakuwa chini ya halmashauri ya jiji la Arusha, kwa sababu eneo lolote la wazi ni eneo la serikali. Kwa hiyo mimi niseme Bondeni City ni wadau wakubwa sana katika hili na ninawashukuru sana. Mimi ninawaahidi ushirikiano mkubwa na niwaombe wao pia tushirikiane kwa pamoja. Nimeona mkurugenzi yuko hapa, nikuhakikishie bwana mkurugenzi kwamba tuko pamoja na wewe, tutakupa ushirikiano wetu na tukuombe na wewe pia utupe ushirikiano ili kwamba tuujenge mji huu kwa pamoja, kwa sababu ninajua pia Bondeni City kwa upande wao nao wanajenga mji wa kisasa wanaita Satellite City. Ni mji ambao ukikamilika sambamba na ule mji wa unaojengwa na jiji la Arusha, vile viwanja vitakavyouzwa kwa wananchi wa jiji la Arusha, basi eneo lile la Bondeni itakuwa ni commercial hub, na nafikiri utakuwa mji wa kwanza kwa ubora katika ukanda huu wa Afrika. Na nichukue nafasi hii pia sasa kuwaambia wakazi wa jiji la Arusha, kuanzia tunapotoa tangazo hili tutaanza sasa kuuza viwanja kwa ajili ya wakazi wetu wa jiji la Arusha. Fikeni ofisi ya mipango miji kwa ajili ya zoezi hilo, na Toa viwanja kwa uwazi sana, kwa sababu viwanja vile vinauzwa. Kwa hiyo atakayekuja kwanza ndio atakayepewa huduma.
Kaimu mkurugenzi wa jiji la Arusha alieleza kwa namna ambavyo mradi huo wao kama serikali watakavyoutekeleza.
Nitoe pia shukrani kwa wenzangu, mkurugenzi wa Bondeni Seeds Company pamoja na wakili wake. Ndugu waandishi, hapo nyuma katika utekelezaji wa mradi huu wa Bondeni City kulikuwa na kusuasua, na ndipo baadhi ya wananchi wa jiji letu walikuwa na mashaka sana na walikata tamaa. Watu wakaanza kujiuliza kwamba mradi huu wa ujenzi wa stendi upo au haupo. Lakini niseme tu kwamba tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2022 baraza letu la madiwani la jiji la Arusha walifanya kikao maalum kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya mradi huu, na ndipo lilitolewa azimio la baraza lile la madiwani kwamba mradi huu utaendelea kutekelezwa kwa ushirikiano wa kati ya jiji la Arusha na wenzetu wa Bondeni City kama ambavyo mnawaona hapa. Kwa hiyo mimi mkurugenzi pamoja na wataalamu pamoja na wenzangu wa Bondeni City tunaendelea na utekelezaji wa maagizo hayo ya baraza lile, na ndio maana sasa hivi tunatoa taarifa hii kwa umma ambayo ni sehemu ya utekelezaji wa maagizo yale, kwamba tuufahamishe umma kwamba kikubwa ni kwamba hadi sasa pande zote mbili, Arusha City pamoja na Bondeni City, tumeshakubaliana kuunda kamati ya pamoja ya wataalamu ambayo itashughulikia masuala mbalimbali ya kuhusiana na mradi huu. Na kwa upande mwingine hadi sasa baadhi ya viwanja vimeshapimwa kwenye eneo lile, na wakati wowote tutakapokamilisha taratibu tutavitangaza. Na labda hapo nitoe ufafanuzi ule uliokuwa unaulizwa. Kwa kawaida ukishakuwa na mradi kama huu, itakaa kamati ya ugawaji wa viwanja, na hiyo itakaa hivi karibuni. Wakishakaa ile kamati ya ugawaji wa viwanja ambayo ina mchanganyiko wa wataalamu pamoja na waheshimiwa madiwani, tutavitangaza hadharani hivyo viwanja na taratibu zote na bei zitaonekana pale wazi. Na pale kuna viwanja vya makazi, lakini viko viwanja vya ambavyo ni mchanganyiko, inaweza kuwa makazi, inaweza kuwa biashara. Lakini pale pale kuna viwanja vya biashara pase, lakini pia viko viwanja ambavyo vitakuwa na vya taasisi. Kwa hiyo bei zitaainishwa. Kwa hadi sasa tumeshapata maelekezo, na haya ni maelekezo ya serikali kwamba na yanaongozwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI, na hivyo tunatarajia wakati wowote mradi huu, kwa mfano mradi huu wa stendi, maana miongoni mwa miradi mikubwa pale ni zile ekari 30 ambazo tulipewa bure na wenzetu wa Bondeni City. Hizo zitakuwa kwa ajili ya stendi. Kwa hiyo wakati wowote mradi huo utatangazwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI na utakuwa ni wazi. Kwa hiyo mkandarasi akipatikana itajulikana, na mara baada ya mkandarasi kupatikana kazi ya ujenzi wa stendi itaanza. Kwa hiyo nitoe wito sasa kwa wahusika wote na hasa watumishi wa ofisi yangu na wote ambao watakuwa wanasimamia mradi huu kufanya kazi kwa weledi, uadilifu, kufanya kazi kwa ubora, lakini pia kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu, ili kila hatua ambayo tutakuwa tunatekeleza kwenye mradi huu itendeke kwa kufuata hizo sheria, kanuni, taratibu, lakini pia haki itendeke. Kwa kifupi, ndugu wanahabari, kwa jioni hii ni hayo. Nawashukuruni sana.
Asante Mheshimiwa Mkurugenzi, tulikuwa tufahamu jiji litauza katika hizo hekari 30 ndo mtauza au nyinyi mnashirikiana na mwenye mradi kumsaidia kuuza viwanja vyake? Ndio maana nasema kwamba kuna zoezi la uuzaji wa viwanja, kwa sababu umeelezwa hapa kwamba mwenye mradi alitoa hekari 30. Nyinyi mnauza nini?
Nadhani mstahiki meya alieleza vizuri kwamba pale hao wenzetu kwa uzalendo wao walitupatia ekari 139 na nusu. Sasa kati ya zile 139 na nusu, 30 zimo ndani ya hizo. Kwa maana hiyo ukitoa pale ni hesabu rahisi tu, utakuta kwamba unabaki na ekari 109 na nusu. Sasa hizo ndizo ambazo jiji litapangia yale niliyoyasema, maeneo ya makazi, maeneo ya biashara na makazi, maeneo ya biashara pia na maeneo ya taasisi mbalimbali.
Mkurugenzi wa Bondeni Seed naye ni miongoni mwa watu walioshuhudia kikao hichi cha mstahiki meya, mkurugenzi pamoja na waandishi wa habari kuwafahamisha Watanzania juu ya jambo hili jema lenye taswira chanya kwa wakazi wa jiji la Arusha. Naye pia alipata nafasi ya kuzungumza yeye pamoja na mwanasheria wake, ambao wote kwa pamoja wameonyesha kufurahishwa na ushirikiano huu wenye faida kubwa kwa taifa.
Mayor, mkurugenzi ya jiji, wadau yetu kwenye hiyo miradi, tunashukuru sana siku ya leo kukaa na kueleza jinsi hiyo miradi sasa itaendelea, na sisi kwa kweli tuna furaha kufanya kazi na jiji, na vile mkurugenzi amesema kwamba tunaunda kamati, joint kamati kuendesha hiyo miradi itakuwa vizuri sana. Tunafikiri rollout itakuwa mzuri pamoja na plans ambayo jiji wanayo. Sisi tuna plan ya kujenga nyumba za bei nafuu kuweka kwenye soko kupitia mkopo ya bank. Tuna plan ya kutengeneza industrial park ambayo itakuwa special economic zone, na tuna plan pia ya kutengeneza hospitali na Doctors Plaza ambayo itakuwa kwenye eka 7.5, itakuwa kabisa ya kisasa na international standard. Pamoja na hayo, kwenye hizi phases ya miradi ambayo tutaendelea nazo na jiji, tutakuwa na ideas mingi kutengeneza sustainable satellite city ambayo itakuwa mfano ya Tanzania na hata Afrika Mashariki.
Watu wamependa kufahamu ukubwa wa eneo ambalo mnalimiliki pale, ili wanaohitaji kuja kufanya uwekezaji waangalie kama wanaweza wakapata katika sehemu ya hicho ambacho mnakimiliki.
Size ya eneo ilikuwa eka 1000. Ukitoa mabarabara na open spaces na river reserves na kadhalika, pamoja na hiyo eneo tumewapa jiji, sisi tumebaki na kama eka 350 400 ambayo tunaweza kuwekeza. Sasa kati ya hiyo tulianza awamu ya kwanza kuuza viwanja za high density ambaye zinakaribia kuisha. Tuna sehemu ya commercial zone wapi itakuwa na petrol stations, shopping mall, commercial buildings etc. Na kutakuwa na sehemu ya also low density housing, viwanja za wastani ya kama square meter 1000 mpaka nusu eka. Kwa itakuwa na aina zote za makazi, na haswa tu hiyo plan ya nyumba za bei nafuu zitakuwa muonesho kabisa ambayo itakuwa na nursery, clubhouse na kila facility ndani yake.
Mimi nikiwa kama mwanasheria wa Bondeni City ninayo furaha kuwa sehemu ya mradi huu ambapo kwa namna moja ama nyingine tumefanikiwa kushirikiana na jiji la Arusha, lakini kwa upande wa sheria zaidi jiji la Arusha wakishirikiana na Bondeni Seeds wanaonyesha sasa mfano wa namna ambayo satellite city ambayo inaweza ikaendeshwa kwa kushirikiana na serikali na watu binafsi, kwa sababu hatuna sheria ambayo ina govern hii area. Kwa hiyo tutakuwa practical na pengine watu wengi watakuja kujifunza, na pengine ningewatoa hofu wananchi na wateja wetu ambao wangependa kununua viwanja kutoka Bondeni Seeds. Viwanja viko, utaratibu wa kupata hati miliki kwa makubaliano ambayo tunayo na jiji ni mrahisi sana. Ukishanunua kwetu ndani ya muda mfupi tunakupatia control number na jiji wanakupatia hati miliki yako na unakuwa salama wakati wote. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuishukuru kwanza serikali, kuishukuru jiji la Arusha, lakini pia kuwashauri wafanyabiashara waoneshe mfano kama Bondeni Seeds walivyofanya kwa kujitolea kwa serikali na kuchangia maendeleo ya jiji la Arusha. Asanteni sana.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.